Brother, mambo vipi?
Safi bro, vipi?
Nenda kama nani vile?
Naitwa Innocent Komba.
Innocent, mbona umetokea kinyamwezi sana namna fulani hivi, yani pigo fulani hivi zimenyoka kabisa.
Ah, si unajua shehe, siku kama ya leo ni siku moja muhimu sana kwenye maisha nini. Mitikasi yote ya elimu inahitimishwa hapa.
Na pengine labda tufahamu unachukua ni degree ya ngapi na ulikuwa unasomea nini ili Watanzania waweze kujua pia.
Ah, hii kozi yangu inaitwa Bachelor of Arts in Economics and Statistics. Degree ya awali ya uchumi na takwimu. Two in one degree wanasema. Eh, mwanangu, yeah.
Na katika safari yako ya kusoma na mpaka umefika hapa, ni mambo gani ambayo yamekufurahisha sana kwenye safari yako ya elimu mpaka leo una graduate?
Ah, kuna mambo mengi ya kufurahisha kama kwenye safari yetu pia nimekutana na watu ambao nilikuwa siwajui katika mazingira pia mimi nilikuwa nimesoma shule za single sex nini, kwa hiyo fika chuo watoto kama wote ma discussion manini, kwa hiyo it was a good journey indeed yani. Yeah.
Na kujitengenezea mazingira kwamba ulitoka kwenye single sex ukaingia sasa chuo unakutana na nyomi ya watu mle, watoto wakali wazuri wa kutosha. Namna gani sasa uliweza kuadapt mfumo na kuweza kuwa na marafiki wa karibu ili kuweka mambo yakakaa sawa hapa katikati?
Ah, kusema kweli ilichukua muda sababu first year pale kidogo hadi GPA nini zilikuwa hazisomi, lakini kukuja kuzoea ajenda nini mambo yalikuwa yanaenda vizuri tu bro. Yeah.
Na kitu gani huwezi ukakisahau wakati uko first year ambacho unasema da, hiki hapa nilizingua, au kuna mtu alishawahi kuzingua wakati uko first year pale? Kitu gani ambacho kimekuwa kama ni memory kwa mfano nikipata nafasi ya kurudi kama first year sitaweza yani kufanya mistake ambayo ilishawahi kutokea hapo awali?
Ah, first year nikumbuka bana, maisha yangu ilikuwa ni ya bata sana tuseme. Ambayo kidogo ilipelekea hadi kwenye masomo kwa sababu pia kulikuwa na uhuru mwingi na nini. Kwa sababu kule shule nilikuwa nasimamia, sasa huku unakuja hamna usimamizi, unajisomea tu, freedom ya kutosha. Kwa hiyo mpaka nimekuja kuadapt na kukaa line tena ilikuwa imeshakuwa ni second year na third year, ndio maana namshukuru Mungu leo tumeweza kuhitimu. Yeah bro.
Hii safari haikuwa rahisi, ilikuwa ina mabonde na milima na vitu kadha wa kadha ambavyo vinapelekea watu wengine wakate tamaa, sio? Lakini katika vitu ambavyo ulikuwa unavifanya nje na kusoma, ni vitu gani ambavyo vimeleta mchango mkubwa mpaka umefika hapa, ukiachana na issue ya kusoma tu mpaka umefika leo hapa kwenye graduate?
Ah, ukiachana na kusoma nilikuwa najihusisha na biashara ndogo ndogo tu. Sema biashara zenyewe zilikuwa ni seasonal, kama msimu wa graduation kuna mimi na mwenzangu tunauza sashes zile ya graduation costumes. Kwa hiyo it was something seasonal. Kwa hiyo inabidi usubirie msimu, uumize kichwa kufikiria utapata wapi pesa na nini. So lakini on God tumeweza kufanya yote kuwahudumia wanafunzi wenzetu kipindi hichi cha graduation, lakini pia na sisi wenyewe tuliweza kutenga muda wa kusoma na mpaka leo tumeweza kuhitimu.
Na ni mtu gani ambaye ukipata nafasi wakasema umsemee neno kumshukuru kwa safari yako mpaka umefika hapa, ni nani kwa haraka sana unaweza ukawa ni mtu ambaye unaweza uka announce kwa watu kwamba huyu ndio amekuwa ni mtu wa kwanza au ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao wamenipush mpaka kufika hapa nilipofika leo?
Actually hatakuwa mtu mmoja, naomba wawe wawili, wazazi wangu wapendwa, kwa sababu they have been helping me a lot napokuwa na changamoto nini, so yeah. Nawashukuru sana wazazi wangu na Mungu. Yeah. Very much.
Na katika maisha yako ya kusoma, vipi, haukuwa na mpenzi ambaye pia amekuwa ni sehemu ya mchango mkubwa mpaka leo na graduate bro?
Ah bro, kwa hiyo mapenzi hapo kidogo waga ni kipengele kaka.
Kwa nini?
Ah, unakuwa naye anakuacha. Unajua mchuzi katika dunia sasa, mchuzi ni kitu cha msingi sana. Kama una mchuzi bro, inabidi, kwa sababu unaweza kuta umekaa pale kuja range nini 07 pale, inabidi mchuzi bado, na katika watu tunaambia let's trust in the God's timing. Kwa hiyo ni kusubiri tu na nini, mambo yakikaa sawa tutawapata wa level zetu, ila kwa sasa tupambanie mchuzi kwanza.
Lakini kwa sehemu inavyoonekana ni kwamba japokuwa haujauona mchango wake, lakini kwa sababu ya mchuzi kakupelekea wewe na hasira, sio?
Ah, kwa kweli bro, lazima hasira inakuwa kali sana ili uweze kufika pale unapotaka, kwa sababu kwa ajili yake, lakini na kumotivate wewe mwenyewe pia kwamba utoke from one place to another.
Na katika mahusiano ambayo ushakuwa nayo wakati uko shule unapiga kitabu, ni vitu gani ambavyo ushawahi kuvifurahia sana nyakati hizo wakati uko na huyo mtu ambaye akakupelekea ukawa na mitazamo sasa kusema kwanza ngoja kwanza nitafute mchuzi ili niweze kufika zaidi nakotakiwa kufika?
Ah, tulikuwa tunaenda dates, ma adventures, manini. Kwa hiyo na vitu vyote hivyo vilikuwa vinahitaji, lakini sasa mimi ni mwanafunzi, sio kwamba tutaweza kumtimizia mahitaji yake yote, hiyo inakuwa ni uongo. Yeah.
Na hongera sana, sasa umegraduate kama msomi kati ya Watanzania wachache ambao wamepata nafasi ya kugraduate kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Ni mchango gani sasa jamii itegemee kutoka kwako baada ya kuwa unamaliza wakati huu na unarudi mtaani kuweza kuihudumia sasa jamii kulingana na ile knowledge ambayo umeipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Kwanza nipende kutoa nafasi hii kuwashukuru uongozi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 3 ambayo nimekuwepo pale. Na kama nilivyosema hapo awali, nimehitimu katika degree ya awali ya uchumi na takwimu. Kwa hiyo naweza nikalisaidia taifa in various ways kama kuwa mtakwimu au kuwa mchumi. Lakini pia kuna other ventures ukiachana na kuajiriwa, mambo ya valuation kwenye migodi na mambo kama, pia tuna knowledge kama hizo. Ndio.
Hivi hapo ukapata chance tu pop. Leo umeshamaliza nini unarudi mtaani. Inapigwa simu moja. Oh mwanangu, kuna kazi hapa. Kuna kile ambacho umesomea.
Ndio.
Unamwambia mwanangu, sikiliza. Ni bei gani ambayo utataka wewe ulipwe na sio chini ya hapo kazi huwezi ukafanya?
Range yangu mimi itakuwa between 800,000 or 800K mpaka 1.4 I can say.
Unajua wewe ni msomi, umeshaongea kimombo. Tunataka Kiswahili ili tupate kuelewana kwa wote kwa pamoja.
Hicho kiasi kitakuwa kinacheza 800,000 za Kitanzania mpaka 1,400,000 kwa sasa, kwa mpaka hapa niliposoma.
Na kwa nini wasomi wengi wanakuwa wanapenda kuweka viasi vikubwa vya mishahara kuliko kuweka vya chini kabisa?
Hapo mimi nimeangalia kuendana na vile viwango vya mshahara vinavyotolewa na serikali, ma TSG yale ndio. Yeah. Ndio vinacheza.
Kabla hujakisema hicho, ulishafanya research kwanza kwamba kwa elimu ambayo naisomea, kwa level ambayo nimechukua, inabidi mshahara napokuwa nimemaliza na kupata nafasi ya kupata kazi inabidi nilipe kwenye kiasi hiki, sio?
Ndio kabisa, na pia kwenye interviews ambazo tumejaribu kwenda, japokuwa nyingine zimekuwa successful, nyingine hazijawa successful, ila range inacheza hapo hiyo. Yeah bro.
Na sasa una kitu gani cha kuambia vijana ambao ni wasomi na wenyewe wanakuja kwa spidi sana, wanaotamani kuja kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Labda pengine tufahamu kwako. Je, ilikuwa ni ndoto yako kusoma chuo hiki kikuu cha Dar es Salaam au ulikuwa na matarajio ya kwenda mbali zaidi?
Hapana, mimi toka nilipokuwa pale advance, mimi nimesoma shule inaitwa Maua Seminary kuanzia form 1 mpaka form 6. Na wale alumni walipokuwa wanakuja walikuwa ni watu smart, na ukifuatilia historia zao waliposoma, wamesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndio, kwa hiyo it was my dream to come here, na namshukuru Mungu nimefikia ndoto yangu na leo nahitimu, napata cheti cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na yeah, I'm happy for that.
Na ni mkazi wa Dar es Salaam au ni kutoka mkoani?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, yeah, nilikuwa nimekulia Arusha, then by the year 2020 tukahamia Dar.